For the entirety of the Republic of Kenya, it is directed as follows. That one, all our educational institutions in all levels of learning shall reopen in accordance with the calendar issued by the Ministry of Education.
Kufuatia agizo la rais la hiyo tarehe 1 mwezi huu ya shule kurejea katika ngazi zote, wengi wamo mbioni kujiandaa kwa ajili ya kesho, kwani ndiyo siku ya siku. Sasa maswali yanazidi kuibuka kutokana na hali ya sitasita kwa wazazi na walimu kuhusiana na itakavyoathirika kalenda ya masomo. Katika kalenda iliyotolewa na Wizara ya Elimu, hata hivyo, kwa wote wa chekechea, PP1, PP2, PP3, shule ya msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano, la sita na la saba watarejea kuanzia kesho tarehe 10 kwa muhula wao wa tatu hadi tarehe 16 Julai mwaka huu. Pumziko fupi litakuwepo la siku 3 na litaja tarehe 3 hadi tarehe 7 Juni. Wa shule ya upili kidato cha kwanza hadi cha tatu watarejea kesho tarehe 10 kwa muhula wao wa tatu utakaokamilika tarehe 16 Julai. Muhula wa kwanza wa mwaka wa 2021 utaanza tarehe 26 mwezi wa Julai hadi mosi Oktoba. Muhula wa pili ukitarajiwa kung'wananga tarehe 11 Oktoba hadi tarehe 23 Disemba kabla ya kuingia katika muhula wa tatu tarehe 3 Januari mwaka wa 2022 na kukamilika Machi 5 mwakani. Mitihani ya kitaifa itakuwa Machi. Itasubiriwa kuonwa jinsi wazazi watakavyojizatiti katika mwaka huu wa kalenda ambao unazua mwako na changamoto mpya kuhakikisha watoto wanakata kiu ya masomo. Quinton Musyoka, Undugu TV.